Karibuni sana. Hapa ni Antonia Verna Rehabilitation Center. Ni kituo kinachohusika na mambo ya utengamao. Tunaposema utengamao, tunarudisha hali ya mtu kuwa katika mwelekeo mzuri au hali ya kawaida ya ufanyaji kazi na uishiji. Kwa hiyo kuna wale watu ambao wanakuwa wamezaliwa wana changamoto ya viungo, akili na hisia. Sasa sisi tunawarudisha wawe katika hali iliyo sawa. Au mwingine amezaliwa akiwa mzima, alafu katika kuishi amepata ajali, amepata msongo wa mawazo, amepata nini. Kwa hiyo ile kazi ya mwili imeshindwa kufanya kazi inavyotakiwa. Inawezekana ni akili, inawezekana ni misuli, inawezekana ni hisia. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kurudisha ule uwezo wa mtu katika uishiji wake au katika utendaji wake. Ndio maana ya kazi tunaofanya hapa kituoni. Tunafanya aina gani sasa, labda aina zipi za hizo kazi tunazirudishaje, tunamrudishaje mtu uwezo wa kuishi kama binadamu wa kawaida? Kwa hiyo Antonia Verna tunatoa mazoezi tiba, tunafanya hizo fizioterapia kama ni misuli imepata changamoto, ni ubongo umepata majeraha, lakini tunatoa pia tiba kazi, occupation therapy, tunatoa speech therapy kumwezesha aweze kuongea, lakini tunatoa saikolojia, tiba ya saikolojia kama amejeruhiwa kiakili, na tunatoa pia ya kitabia kama amepata shida ya kwenye tabia, tunatoa hiyo behavior therapy. Alafu tunamjengea uwezo huyu mtu, uwezo wa kuweza kufanya kazi zake za kila siku. Kama tukimfanyia mazoezi, tunataka yeye atumie viungo vyake aweze kufanya zile kazi, na kama ana changamoto ya uishiji kwamba uchumi ni duni, tunamjengea uwezo wa kumfundisha ujasiriamali. Lakini kuna kazi nyingine, kuna tiba nyingine ambazo tunazitoa ambazo sio zimeeleweka sana Tanzania, ni kama zile tiba ya bustani, garden therapy, na tiba ya moyo, heart therapy, moyo na usanifu. Kwa nini hizi tiba tumeziongeza? Hizi tiba nilizotangulia kusema mwanzo zipo Tanzania, na ukienda kwenye mahospitali makubwa au kwenye vituo baadhi utazikuta zinaendelea, au kwenye mashule maalum. Lakini hizi tiba nilizosema mwishoni ni kama ngeni kidogo, lakini zipo duniani, lakini ni ngeni kidogo, na sisi tukazifanya ziishi hapa kwa sababu tumeona ni hitaji la watu. Kwa mfano nikiongea kuhusu garden therapy, watu wengi Tanzania ni nchi inayoendelea, kila mtu anataka kufanya kazi kwa nguvu ili aongeze kipato, ili aweze kuishi vizuri, ili aweze kujikimu. Kwa hiyo kinachotokea, yule mtu hana nafasi ya yeye mwenyewe kupumzika, anachoka. Lakini katika kuchoka huko kazini, anapofanya ili apate mkate wa kila siku, anakutana na changamoto nyingi. Sio changamoto za barabarani, sio changamoto za kimazingira, sio changamoto za kimahusiano. Kwa hiyo yule mtu anachoka, na anaporudi nyumbani anategemea alale, kesho tena aende kazini. Lakini anaifanyaje ili akili kuiburudisha, kuisaulisha, kuitoa katika yale mambo aliyokutana nayo mchana? Hana jinsi ya kufanya. Sasa sisi tumeanzisha hiyo tiba ili huyu mtu anapoenda sasa kwenye bustani, ile bustani lazima iwe bustani ya kimatibabu, iwe imepambwa na maua na mimea ya aina mbalimbali, lakini pia iwe imepambwa na upandaji tofauti. Kwa hiyo mtu wa kawaida akienda pale atashangaa ile mimea ambayo imepandwa pamoja na maua ya aina mbalimbali, lakini imepandwa upandaji tofauti. Kwa hiyo kuna vitu kama hanging garden, kwamba mimea inayoning'inia, mimea ambayo imepandwa kutoka sio kwa asili, labda nyanya inapandwa kwenye kopo lakini ikielekea chini na sio juu, na itazaa vile. Kwa hiyo imfanye mtu ashangae, lakini aingie bila viatu apate ule uhusiano kati yake na ardhi. Kwa hiyo uhusiano kati yetu na ardhi unatusaidia kupata relaxation. Kwa watoto wetu inasaidiaje hiyo tiba? Kwa watoto wetu, kwa sababu wataalamu watakuja kueleza watoto wale ambao hawana hisia au wana hisia kali, wataalamu wataelezea baadaye wanafanya nini kwenye Bustani. Lakini kwa wale watu wazima wenye stroke, wenye nini, wanaogopa, wanashindwa kuanza kutembea, wanaogopa kufanya mazoezi kwa sababu wana experience maumivu waliokuwa wamepitia zamani. Tunataka wakienda kwenye bustani wataishangaa, wataona huu muhogo umepandwa kwenye mfuko na mzizi wa muhogo umetoka nje ya mfuko na umekuwa mkubwa, muhogo mkubwa, umefanyaje kupanda? Kwa hiyo atatamani kusogea, angalia ni nini kinatokea. Anapotamani kusogea atakuwa amesahau maumivu ya ile shida aliyokuwa nayo. Kwa hiyo atakuwa ameshafanya zoezi bila yeye kujua. Hiyo ni tiba ya bustani. Lakini tuna tiba moyo, heart therapy. Hii kwa nini tumeianzisha? Tumeianzisha kwa sababu kabla mtoto au mtu mzima hajaingia kupata mazoezi anakuwa na hofu. Watu wazima wa stroke tunajua ina maumivu. Kwa hiyo anajua mazoezi, akikutana na physiotherapist atamfanyia mazoezi kunyosha mkono au kunyosha mguu, atapata maumivu. Kwa hiyo anakuwa na hofu, anakuwa na uoga, anakuwa hana amani. Na hakuna zoezi linalozaa matunda kama mtu hajafurahia yale mazoezi. Kwa hiyo sasa sisi tunataka huyu arelax, akienda kufanya mazoezi awe ana amani, akirelax hata misuli inakuwa ni rahisi kuinyoosha. Kwa hiyo tunataka afanye hiyo heart therapy, lakini sio wa mazoezi tu. Heart therapy inaweza kufanywa na mimi na wewe pia, ili tusiingie kwenye shida, kwa sababu tunaposema ulemavu, kama nilivyosema mwanzo, inawezekana ni hisia, inawezekana ni akili, kuchosha akili kwa muda mrefu, kuchosha mwili kwa muda mrefu bila kupata mapumziko, hauwezi ukarelax. Na kama hauwezi kurelax, basi misuli yetu isipo relax ni kwamba haitapata oksijeni ya kutosha kupita sehemu zote za mwili. Ili oksijeni ile ipite sehemu zote za mwili, tunahitaji tuwe tumerelax. Kwa hiyo sasa tutafanyaje kwenye hayo mazoezi ya moyo? Ni kwamba tutataka tupate oksijeni ingie kwa wingi kwenye mapafu na isambee mwili mzima. Kwa hiyo kuna aina ya uvutaji hewa ambao utasaidia misuli ya mapafu na kuna aina ya uvutaji ambao utasaidia misuli ya moyo. Alafu baadaye huyu mtu anaweza kutulia, na akishatulia sisi tutaanza kumsaidia kumpa vitu au stori za kufikirika, ajione katika ulimwengu unaofikirika. Na lengo la kufanya hivyo ni kumfanya kuvuta utulivu, na baadaye tutamuacha kwa dakika kadhaa. Tunapomwacha kwa dakika kadhaa, yeye atakuwa ametulia na atakuwa kwenye ulimwengu wake. Na wakati tunamwambia sasa saa imeisha, amka, kama alikuwa amekaa kwa vyovyote atahama. Kwa hiyo rudi ulipo, umepata nini sasa tuwekee kwenye mchoro. Tutampa karatasi au atachora au ataandika experience aliyoipata. Anaweza akawa amekumbuka zamani, labda amepata experience ya uchungu, anaweza akawa amekumbuka ya furaha, atatuandikia au atatuchorea. Ule mchoro utatusaidia tuone huyu kabla ya kupata zoezi anapaswa kwenda kwa nani amsaidie. Inawezekana ni mimi sihitaji labda zoezi gumu wala sijaja kwenye mazoezi, lakini ile itanisaidia mimi kujua kumbe mimi na shida ya kisaikolojia, inabidi nimuone mwanasaikolojia. Kumbe mimi sijasamehe, kumbe inabidi niende kwa mshauri anisaidie. Kumbe mimi nimejeruhika kihisia, ngoja niende nikapate msaada. Hayo ni mambo tunayofanya. Tukiacha haya niliyoyasema ya kimazoezi, sisi pia tunahusika na utoaji elimu. Tunatoa elimu mashuleni na kwenye jamii, tunasisitiza ule ujumuishwaji.
Habari, naitwa Lois, ni physiotherapist katika kituo hichi cha Antonia Verna Rehabilitation Center. Kwa kifupi, mimi kama mfiziotherapia tunadili zaidi na watu wazima wenye changamoto mbalimbali kama stroke, arthritis au wenye back pain na condition nyingi mbalimbali ambazo zinahitaji mazoezi ya tiba ya viungo. Lakini tunadili pia na watoto ambao wanakuja katika kituo hichi kwa sababu ni rehabilitation, unakuta wana shida, wanahitaji huduma ya utengamao. Kwa hiyo mimi kama physiotherapist ninamuona na kumsaidia ili aweze kuwa katika hali yake ya kawaida au viungo vyake viweze kutengemaa na kuwa katika hali ya kawaida. Kwa hiyo katika huduma hii ya fizioterapia tunadili zaidi na ulemavu wa viungo. Kuna aina kuu nne za ulemavu.
Kuna ulemavu wa viungo, kuna ulemavu wa akili, kuna ulemavu wa hisia na ulemavu mchanganyiko. Tunapoongelea ulemavu, tunajua kabisa ulemavu ni kasoro za kimaumbile zinazotokea katika mwili wa binadamu, labda kwa sababu tofauti ambazo zinasababishwa na kijamii au mazingira tunayozunguka. Lakini kama mfiziotherapia tunadili zaidi na ulemavu wa viungo. Ulemavu wa viungo kwa watoto unatokea kwa namna nyingi. Kuna hii tunasema kwa watoto inaweza ikawa congenital ambayo labda amezaliwa nayo, lakini pia inaweza ikawa ni acquired ambayo ameipata labda katika maisha yake ya kuishi kila siku. Kwa hiyo katika ulemavu wa viungo tuna condition mbalimbali ambazo mimi kama mfiziotherapia ninazoziona. Condition mojawapo ni kama watoto wenye changamoto za cerebral palsy ambao ni mtindio wa ubongo. Unakuta mtoto huyu amekuja na mikakamao au labda amekuwa tepetepe au amekuja labda ana aina ya mtindio wa ubongo wa kupapatika. Kwa hiyo mimi kama fiziotherapia ninafanya mazoezi ya kunyoosha vile viungo vya mikono, vya miguu, ili kama hajaweza kukaza shingo aweze kukaza shingo, ili kama hajaweza kukaa aweze kukaa, ili kama bado hajaweza kutembea aweze kutembea. Kwa hiyo tunafanya mazoezi kulingana na stage ya mtoto aliyopo ili kuweza kumuongezea uwezo wake kwa kuweza kuyakabili maisha ya kila siku. Lakini kuna watoto ambao unakuta labda wanakuja na hizi changamoto za Down syndrome, wanaitwa Mongolia, unakuta wana zile sura mfanano. Kwa hiyo pia na wao wanakuwa na ulemavu katika nyuso zao ukiwaangalia, lakini katika utendaji wao nao unakuta wana changamoto. Ila hawa watoto wenye Down syndrome mara nyingi unakuta wana ulemavu wa viungo, lakini pia unakuta wana ulemavu wa kujifunza. Kwa kuna mtaalamu mwingine ataongelea kuhusu masuala ya watoto ambao wana changamoto za ulemavu wa akili au katika masuala mazima ya learning disability. Kwa hiyo mtoto mwenye Down syndrome atakapokuja, unaangalia presentation yake, anaweza akawa labda anakaa au amekaza shingo, lakini hawezi kutembea au labda amekuwa katika stage fulani ambayo hajaweza kuiattain. Kwa hiyo mimi kama physiotherapia ninadili na watoto wa type hiyo ili kuendelea kufacilitate their daily activities, lakini kuwasaidia katika their milestone ili waweze kukua vizuri na kuattain yale mazingira ya kila siku. Kuna watoto wengine labda unakuta wana muscular dystrophy, wengine unakuta ni acquired, amekuja kuipata baadaye ambapo amekuwa labda mwingine alikuwa amepata infection. Kwa hiyo infection ikazidi au ikaathiri mfumo wa fahamu ambao labda ikaathiri ubongo au ikaathiri uti wa mgongo. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta mtoto huyu viungo zake vimeishiwa nguvu. Kwa hiyo mwisho wa siku ataletwa katika huduma yetu ya fizioterapia, atapata matibabu ya kinifu na atapata matibabu stahiki kulingana na condition au kulingana na presentation atakayokuwa nayo. Kwa hiyo mimi kama mfizioterapia kwa upande wa watoto tunadili namna hiyo, lakini kwa upande wa watu wazima wanakuja watu wenye changamoto mbalimbali. Kwenye back pain tunaweza tukatumia manual therapy au tunaweza tukafanya huduma kwa kutumia electrotherapy, na zinatofautiana kwa sababu kila mgonjwa anapokuja anakuja na presentation tofauti katika maumivu yake ya mgongo au katika shida yake aliyonayo. Lakini kwa upande wa watu wenye shida ya kiharusi au stroke tunafanya manual therapy sana sana kwa sababu yule mtu atakuwa ameshaathirika kwenye ubongo. Kwa hiyo tunamsaidia kwa mazoezi, tunaamsha zile seli ambazo zimekufa ziweze kuwa katika hali ya kawaida. Kwa hiyo kwa kifupi, mfiziotherapia katika Antonia Verna anadili zaidi na viungo na kuendelea kumsaidia mtoto ambaye hajakuwa katika steji zake za ukuaji ili aweze kukaa sawa. Lakini kwa mgonjwa ambaye ni mtu mzima ambaye amepata changamoto ya physical problem, mimi kama mfiziotherapia ninamsaidia ili aweze kupona na kurudi katika hali yake ya kawaida. Asanteni.
Habari, naitwa Mary, ni mtoa tiba kwa vitendo katika kituo hichi cha Antonia Verna. Ninaendelea mwenzangu alipoweza kuishia katika aina za ulemavu. Nitaongelea ulemavu wa akili, ulemavu wa kihisia na ulemavu mchanganyiko. Lakini pia kama mtoa tiba kwa vitendo katika kituo hiki tunafanya nini? Sawa eh? Nikianza na ulemavu wa akili. Ulemavu wa akili ni nini? Ni ile hali ya mtu au mtoto kushindwa kupambanua mambo, sawa eh? Kufanya maamuzi kwa haraka na kushindwa kujifunza kwa haraka zaidi. Sawa eh? Na katika ulemavu huu wa akili kuna aina mbalimbali au umegawanyika katika makundi kadha wa kadha. Kundi la kwanza tunafahamu watoto wenye usonji, si ndio? Kitaalamu tunaita watoto wenye autism spectrum disorder, si ndio? Kifupi chake ASD. Sawa eh?
Watoto hawa huwa wana changamoto katika kupambanua mambo, sawa, kufanya maamuzi kwa haraka, lakini pia katika kuwasiliana au katika kuingiliana na watoto wengine. Sawa? Hii hutokea vipi? Hii hutokea pale ambapo mtoto anakuwa na labda shida ya kusema nahitaji maji, atasema neno moja maji, lakini atakaa kimya. Lakini pia ukimuinsist aseme nataka maji, anasema kwa kifupi nataka, afu narudia tena maji, ndo anasema neno nini? Maji, kwa maana ya kwamba anapata changamoto katika nini? Kuwasiliana. Lakini pia watoto hawa huwa wanajitenga katika kucheza. Kwa nini wanapenda kukaa peke yao? Wanapata changamoto katika kujumuika au kuchanganyikana na watoto wengine. Sawa eh? Mbali na hapo, wanapata changamoto katika kujifunza vitu mbalimbali. Sawa eh? Inawezekana ukawa unamfundisha darasani, ile hali ya yeye kujifunza kwa uharaka au kukuelewa ni changamoto. Sawa eh? Aina nyingine ni watoto wenye mongolia. Watoto hawa huwa ni kama aina yao ya pili yenye ulemavu. Watoto hao huwa wana Down syndrome, lakini pia huwa wana changamoto ya nini? Ya uelewa, kiasi kwamba ukiwa unamfundisha mtoto huyu anapata changamoto ya kujifunza vitu vingi kwa uharaka zaidi. Unakuta anajifunza kitu kimoja katika 10 au viwili. Kwa hiyo nini tunakifanya? Tunamboreshea mazingira ya yeye kuweza kujifunza kwa uharaka, lakini pia aendane na watoto wengine. Sawa eh? Lakini pia tuna watoto wenye kitaalamu tunaita attention deficit hyperactive disorder. Sawa, watoto hawa huwa ni watukutu kuzidi ile level ya kawaida kama watoto wengine. Unakuta mtoto mtundu sana na umwelewi, lakini pia pamoja na utundu hatulii sehemu moja. Sawa eh? Katika watoto hao wana changamoto ya ulemavu wa akili huwa wana tabia zinazojirudia rudia. Tabia hizo zinaweza zikawa nzuri au zikawa nini? Mbaya. Lakini pia kwa nini tabia hizi zinaonekana huku nje? Ni kutokana na misukumo yao ya ndani ambayo inawasukuma wao waweze kufanya kitu ambacho huku nje tunakiona kama tabia, lakini ni kwa sababu yeye hafikiki ndani, ndio maana unamkuta anafanya kitu kama huku nje kinaonekana kama tabia. Mfano, unakuta mtoto atulie sehemu moja, yeye anarukaruka muda wote. Sawa eh? Unakuta mtoto yeye anang'ata wenzake. Sawa eh? Unakuta mtoto yeye muda wote anaangalia jua au vitu vinavyong'aa sana. Alafu unakuta mtoto yeye muda wote anakula vitu ambavyo sio chakula. Unakuta anakula kila kitu ambacho sio chakula, lakini chakula anasumbua, anakula kitu ambacho sio nini, sio chakula. Pamoja na hivyo, kwenye aina hiyo hiyo ya ulemavu wa akili tuna learning disability, kwa maana ya kwamba watoto wanaochelewa kujifunza, ujifunzaji wao huwa ni wa taratibu sana. Unakuta mtoto anajifunza kitu kimoja katika 15 au 20, yeye anataka neno moja tu. Lakini pia watoto hao huwa wana changamoto ya kusoma na kuandika, au unakuta mtoto ana changamoto katika kusolve math peke yake, hesabu. Lakini unakuta mtoto ana changamoto katika kusoma tu, anaandika. Pia unakuta mtoto ana changamoto katika kukopi. Sasa kukopi huwa iko katika sehemu mbili. Aidha anaweza akakopi kutoka daftari kwenye daftari, au anaweza akakopi kutoka ubaoni kwenye daftari. Kwa hiyo akashindwa kutoka ubaoni kwenye daftari, akaweza daftari kwenye daftari. Sawa eh? Au unakuta ataweza ubaoni na ubaoni, lakini ubaoni na daftari akashindwa. Sawa eh? Tumeelewana hapo kwenye ulemavu wa akili. Nahamia kwenye ulemavu wa kihisia. Tunafahamu tuna milango mitano ya fahamu kwa watu wazima, si ndio? Tuna macho, pua, ulimi, ngozi na masikio. Lakini kwa watoto zinaongezeka milango mitatu. Sawa eh? Kwa watoto inaongezeka mitatu, zinakuwa 8. Katika watoto tuna milango 8 ya fahamu. Naongezeka kitu tunakiita vestibular, kwa maana kwamba mfumo wa sikio waweze kujibalance. Achana na sikio ndani, sasa kwenda kwenye ubongo aweze kujibalance. Sawa? Inaongezeka proprioception, kitaalamu tunaita ni kwa Kiswahili ni a feeling of a joint, mtu kuweza kuhisi jointi zake, sana sana kubwa, jointi kubwa kama magoti, mabega, hizi kwenye mikono, hapa kwenye mikono na miguuni. Lakini pia nyingine tunaita interoception, Mimi kuweza kujua natoka hapa naenda pale, au kuweza kujua natakiwa kutoka hapa nikachukue labda kiti, au nitoke hapa nikachukue ndala. Ule uelewa wa mimi na mwili, yaani kuunganisha mwili na ubongo, kwa sababu ubongo si unaratibu kila kitu. Kwa hiyo mimi ubongo wangu uratibu, alafu mwili ufanye huku nje, mimi nitoke hapa niende. Sawa eh? Watoto hawa wenye ulemavu wa kihisia unakuta mmoja ana changamoto labda ya kuona, kwa hiyo ni mlango wa fahamu wa kuona. Mwingine unakuta ana changamoto ya kusikia, lakini sio tu kwa sababu hasikii kabisa. Kuna wale ambao wanasikia kidogo na kuna wale ambao hawasikii kabisa. Alafu kuna wale ambao wanasikia sana, yaani sauti kidogo inakuwa kama vile umempigia, umetumia mic, unatumia, anakuwa amesikia kelele nyingi. Alafu kuna wale ambao yeye ananusa harufu. Aidha sasa wapo katika makundi mawili. Unakuta yule anayependa harufu nzuri, kwa utakuta kila kama mtu amepulizia perfume utakuta anamnusa kila dakika. Lakini kuna yule ambaye anapenda harufu mbaya, utamkuta kila dakika amekaa chooni. Sawa eh? Au ananusa, anashika kinyesi ananusa. Sawa eh? Kwa hiyo ni aina ngapi hizo? Mbili. Kuna harufu nzuri na harufu mbaya. Lakini pia kuna wale ambao wanaramba vitu mbalimbali. Kwa nini wanaramba au wanajaribu vitu mbalimbali? Wanataka kupata testi, nijue kitu ni kitamu au kichungu. Kuna wanaopenda vitu vitamu, unakuta kila dakika anaramba sukari au asali au jojo au pipi au nini, lakini au keki au nini. Kuna hawa wanaopenda vitu vichungu, utakuta mtoto ukiweka dawa yeye ameshakunywa. Sana sana wanakulaga hizi paracetamol au kama ni dawa za degedege unakuta mtoto ameshakula. Sawa eh? Lakini pia kuna hawa watu wa kuhisi katika mguso wa ngozi. Sawa? Watu hawa unakuta mtoto anahisi sana au hahisi kabisa, pia katika makundi mangapi? Mawili. Mtoto anayehisi sana anapata changamoto katika kuoga, kwa sababu ukimsugua na brush na yeye anakuwa kama vile anakupusha away usimguse. Sawa eh? Lakini pia mtoto huyo huyo anapata changamoto katika kunyoa nywele au kuchana nywele. Sawa? Mtoto huyo huyo anapata changamoto katika kubrush, yani kuswaki. Yeye hafungui mdomo. Kwa nini? Jinsi unavyomswaki, unavyomkata kucha au unavyomchana nywele, anakuwa hajihisi sawa, yani ni comfortable. Sawa, ili awe comfortable kwa hiyo anakuwa anavikimbia vile vitu. Sawa eh? Ehe. Alafu mwingine unakuta anatembea, yani muda wote anavaa viatu, hataki achafuke, kwa maana kwamba mimi sitaki niguswe. Simeshaona watoto wasafi sana. Hiyo ni aina ya kwanza. Lakini ya pili, kuna watoto pia wachafu. Muda wote atakuta amejipaka uchafu, muda wote atamkuta anapekua, atakuta anajikuna, anajitoboa mpaka anapata kidonda, bado asikie, anaendelea kujitoboa. Sawa, hiyo ni katika mguso. Yule ambaye anasikia sana utamkuta ni msafi, utamkuta hataki kufanya hivyo vitu, na kwa sababu anahisi nini? Miguso sana. Lakini yule ambaye hahisi miguso ndio utamkuta ndio hivyo, anajikuna mpaka anajitoboa kidonda, anatembea peku, anatafuta. Ndio ile misukumo ya ndani ambayo naisema. Lakini kuna hii ya vestibular. Kuna hawa watu ambao kila wakikaa wenyewe unakuta wanaenda kama mimi ninavyoenda, unakuta anaenda hivi. Ina maana kwamba hahisi ile balance ya mwili na ubongo, yaani kuna kitu anakikosa. Watoto hawa tunawafanyia nini? Mtoto huyu ukimpeleka katika bembea ambayo iko kasi, akipata ile input unakuta anaacha kufanya hivyo, kwa maana kwamba amefikika kule ambapo hafikiki. Lakini kuna watoto hawa ambao kila akikaa wanapiga makofi sana. Kuna tushaona watoto wanapiga makofi sana muda mrefu. Tushaona pia watoto ambao wanarukaruka sana au wanakimbia, na watoto ambao wanapanda vitu virefu kama mnara. Kuna watoto hapa wanapanda mnara mrefu kama ule wa Voda pale anapanda. Watoto hawa wana changamoto ya kuto kufeel joint, kwa maana kwamba proprioception. Unakuta mtoto anatafuta kufeel hiyo joint, hafeel joint zake za mikono, hafeel joint zake za magoti, ndio maana anarukaruka, anapanda juu, anatafuta yeye kufikika. Sawa, kwa ile sense. Lakini pia unakuta mtu unamwagiza labda naomba kiti, anakuletea kitu kingine. Yaani ubongo wake na kuratibu ili atoke aende pale inakuwa tofauti. Yaani ubongo wake unamwambia hiki, yeye anafuata Kitu kingine, yaani unampa maelekezo haya, yeye anakufuatia kitu kingine. Mwili na ubongo haviendi sawa. Sawa, eh? Huo ni ulemavu wa nini? Lakini kuna ulemavu mchanganyiko. Sawa, eh? Ulemavu mchanganyiko unanikuta mimi nina ulemavu wa kiungo, labda nina CP, lakini nina ulemavu pia wa kihisia. Sawa, eh? Unanikuta mimi labda nina ulemavu wa akili, lakini pia nina ulemavu wa kiungo. Sawa, eh? Au unaweza nikawa na hizo aina tatu mpaka zote za ulemavu. Huo ni aina ya ulemavu nini? Mchanganyiko. Sawa, eh? Sawa. Nini tunafanya kama OT au mtoa tiba kwa vitendo katika kituo hichi cha Antonia Vena? Moja kabisa tunachokifanya kwa watoto, kwa sababu sisi tunashughulika na watoto zaidi, tunampatia mtoto kufikika, kitaalamu tunaita sensory input au sensory integration kwa mtoto, afikike kule ambako hafikiki, ili huku nje tusione hizo tabia zinazojirudia rudia, aidha ni mbaya au ni nzuri. Kwa hiyo tunampatia ile sensory input ili afikike kule ambako hafikiki, aweze kufanya kazi vizuri za kila siku, lakini pia aweze kujifunza sambamba na watoto wenzake au watoto wengine. Lakini pia sambamba na hivyo, tuna shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya, aidha ni za kimichezo au shughuli za uzalishaji mali kama kutengeneza sabuni, kutengeneza shanga kama hii niliyoivaa, kwa sababu tuna watoto wakubwa na watoto wadogo. Shughuli hizi kwa nini tunazifanya? Shughuli hizi tunazifanya ili mtoto asiwe tegemezi huko nyumbani, kwa sababu watoto wetu wanakuwa, lakini pia akikua kama hatapata kipato au hatapata kazi ya yeye kuweza kumuingizia kipato, atakuwa tegemezi. Kwa hiyo sisi tunatoa ule utegemezi, tunamweka katika kujitegemea. Sawa, eh? Lakini pia katika shughuli za kila siku mtoto huyo asiwe tegemezi pia, kwa sababu kama mtoto atakuwa na miaka 9 na hawezi kwenda chooni mwenyewe kwa sababu hawezi kukumbuka kuflash, ni changamoto. Kwa sababu ya nini? Ya umri wake. Kwa sababu tunategemea mtoto mwenye miaka 5, 4 mpaka 5 mpaka 7 awe ameshajifunza na kumaster zile shughuli za nini? Za chooni. Kwa maana hiyo ni nini? Yale mahitaji muhimu ya mtoto kuweza kujitegemea mwenyewe anaweza kujifunza, lakini pia inakuwa ametoa mzigo au usaidizi kwa mzazi aweze kujisaidia nini yeye mwenyewe. Sambamba na hilo, tunatengeneza shughuli za ushonaji chumba, nafikiria sijui mtapita baadaye chumba kile kule. Tunashona nini? Tunashona nguo, tunashona mikoba, lakini pia tunashona weighted jackets, majaketi ambayo ni mazito, yana uzito kwa ajili ya watoto ambao wana changamoto au wanahitaji maalum. Sawa, eh? Sambamba na hilo, tarehe 16 mwezi wa tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2025 kuelekea kilele cha maadhimisho cha mtoto wa Afrika, kutokana na dhimu ya Save the Child, tutakuwa tuna sherehe mahali hapa. Tunawakaribisha sana. Lengo maalum ya sherehe hiyo ni nini? Kuweza kupata kipato au fedha ambazo zitawasaidia watoto wenye mahitaji maalum waweze kufanya mazoezi, kwa sababu mazoezi kwa mtoto mwenye changamoto ni kama chakula. Sawa, eh? Sambamba na hilo, katika siku hiyo tutakuwa na zoezi la upimaji wa afya, itakuwa ni bure. Tutakuwa na madaktari bingwa kutoka hospitali mbalimbali, lakini pia tutakuwa tuna michezo ya mpira wa kikapu kwa watoto wenye mahitaji maalum na wasio na mahitaji maalum. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo jumuishi. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.